Mondi Maestro. Huyu ni bora kuliko Nabi. Umeona yuko ndani ya wiki mbili ametumia vikosi viwili na mpira umepigwa mno, mpira wa Kiargentina umeona. Na niliwaambia tongea hii siku ya kwanza nikikwambia huyu namba 6 ya Skudu anakuja kutambulishwa. Huyu atakuja kuleta balaa. Nyinyi wa Tanzania mmeona na Afrika Mashariki mmeona, mmepata burudani. Kacheza kipindi cha kwanza, lakini burudani ambayo inatakiwa imepatikana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mmemwona Max ambaye nimesema ni Mbappe. Naweka tena akiba.
Sikiliza anapoongopea
Yule manake ndo striker bora au ndo mchezaji bora ambaye kwa msimu huu ambaye amesajiliwa. Namba zake ambao unaziona kabisa, unaziona kwa kawaida. Alikuwa ni MVP katika ligi ya Kongo. Mtu akiwa MVP wa Kongo sio kufanya masiara. Kwa maana amekuja
Sister, mtafuta hii mtu mtanishikia. Hapo mimi nakuwa na siwezi kushika hivi.
yuko katika mfumo ambao wa kocha. Leo umeona kocha ambao kimeanza, wageni wameanza watatu. Nilisema kama mgogoro wa Mo Dewji na Jonas Mkude, kama mgogoro wa Baba Gonzalez pamoja na Jonas Mkude, leo Mkude angebaki Simba. Lakini mgogoro wake umeona tumepata matokeo. Jiko la chini Jonas Mkude anaanzisha mashambulizi. Unamuona hakuna kiungo ambaye katika ligi ya Tanzania ndani ya umri wa kuanzia miaka 20 mpaka miaka 30 anakupa ile testi ambayo ya Jonas Mkude. Jonas Mkude ana miaka 30 lakini anakupa testi ambayo kama kiungo wa miaka 18. Hayo maana yake ndio tumesema manufaa. Ukizungumza katika namba 6 katika ligi ya Tanzania, naudia ndani ya miaka 15 hii hakuna namba 6 ambaye amezaliwa za Tanzania kumshinda Jonas Mkude. Kwa sisi tumefurahi. Ugomvi wa Mo Dewji pamoja na Jonas Mkude, ugomvi wa Baba Gonzalez na Jonas Mkude, leo tumempata Jonas Mkude. Jenga picha, Simba anamwacha Jonas Mkude, wanabaki na Nasoro Kapama. Hiyo ndo akili ambayo tunasema ni akili ya kimadunduka. Ndio huo utafsiri yake kubwa sana. Mimi nazungumza uko, nazungumza mpira.
Subiri. Mwalimu.
Utazungumza, utapata nafasi, utazungumza. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili umeona tumesema kikosi ambacho kimeanza. Wageni ambao wamepata nafasi ni watatu ambao umeona, ambao katika msimu uliopita amepata Maxi, amepata Skudo Master Maestro, si ndio? Amepata na kiungo ambaye mwingine ambaye amepata nafasi. Hiyo maana yake umeona test. Na mimi tumesema msimu huu ameondoka Nabi, ile kemisi ambayo ya Yanga imetengenezwa ndani ya miaka miwili haiwezi kubomoka kwa muda mfupi kama nyewe unavyotarajia. Itabaki ndani ya miaka mitatu. Lakini kocha umeona kipindi cha pili anajaribisha watu. Anaanza Clement Mzize, baadaye anatoka anamuingiza Aziz Ki. Kwa maana yake hii mechi akaonyesha mfumo na tumepata ambao test tumepata. Wananchi wamefurahi. Hata wa Simba leo wamefurahi matokeo ya Yanga. Hata kuna vibanda umiza wamefurahi. Ndio nimesema yule ambaye amepandisha bei ya vingamuzi vya DStv kule South Africa amekuja katika za Tanzania. Yule ndo msimu huu atapandisha vingamuzi vya Azam. Hamini nachokuambia. Hao jamaa wangu nikaa naye pale jukwani akasema yule Skudo, yule kweli ni maestro Skudo. Hauna kauli nakosea. Zungumza kwa leo siku ya Sabato ya Bwana.
Mimi nazungumza ukweli.
Mbona mikwala?
Ukweli nazungumza. Mimi nimekuja kuangalia mpira. Alafu kingine nimekuja kumwaga Jonas Nungunungu Mkude. Mkude nilimsikia Ally Kamwe akasema hatutamruhusu Mkude kuja kufanyaje? Kuagwa na Simba. Si ndio hivyo? Nikaja kumwaga Jonas Mkude. Kweli Mkude ni mchezaji ambaye Tanzania hii wako wawili tu. Mmoja anacheza Singida, mwingine ndio huyu sasa hivi kaenda Yanga. Tumewapa mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, mchezaji ambaye kweli kwa sasa kwa hali ya Yanga ambao wanaelekea, Mkude atawasaidia. Mkude atawapa nafasi ambao wao wanaitarajia. Kweli ni namba 6 ambaye hana mpinzani. Kwa hata Yanga pale hana mpinzani. Kama leo kama mlikuwa mnaangalia mpira vizuri, amepiga pasi mbili maridadi kabisa. Moja imekuja moja kwa moja kwa Kibwana. Pasi nzuri.
Yani umesikia?
Kibwana hajateteleka, pasi kaipokea kwa utaratibu. Nyingine imeenda moja kwa moja kwa Skudu. Umeona kaipokea vizuri. Kwa hiyo Mkude, yani leo nimeenjoy kwa sababu nimekuja kumwangalia Mkude na wananchi wameshinda sawa, lakini tunawasubiria. Safari yao tunaisubiria Tanga.